Rais wa Syria Ahmed al-Sharaa ametangaza kusitisha uchaguzi wa takribani miaka 4 hadi 5 kwa lengo la kuanzishwa mfumo wa kisiasa na kujenga upya miundombinu ya nchi yake. Taarifa kutoka vyanzo vya habari vya kimataifa zinaeleza kuwa usitishwaji huo umetokana na mamlaka ya uchaguzi kwenye taifa hilo la Mashariki ya Kati kuhitaji kuunganisha takwimu za idadi ya watu nchi nzima na kutayarisha katiba mpya ili kuunda upya taasisi ya serikali. Hatua hiyo inakuja chini ya miezi 3 tangu Rais al-Sharaa kuchukua madaraka baada ya mapinduzi ya wanajihadi wakiongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS kupindua serikali ya Bashar al-Assad. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Magharibi vimeonyesha kwa kiasi kikubwa al-Sharaa kama kiongozi wa Kiislamu aliye na wastani, akitofautisha utawala wake na serikali ya Asadi isiyo ya kidini. Kuanguka kwa serikali ya Asadi kumezua hisia tofauti tofauti, huku Urusi na Irani ambao ni washiriki wa muda mrefu wa Asadi awali walishutumu unyakuzi huo na kuutaja kama mapinduzi ya silaha yaliyofanywa na makundi yenye itikadi kali. Tangu wakati huo, Moscow imedumisha mawasiliano na uongozi mpya wa Syria, ambapo msemaji wa Kremlin amesema kuwa Urusi haiwezi kuepuka kuwasiliana na wale wanaodhibiti hali hiyo. Kwa upande wa Marekani, imekuwa ikishughulika na suala la kuondoa HTS kwenye majina ya magaidi, huku maafisa wakiripoti kuzingatia hatua hiyo kama sehemu ya juhudi ya kushirikiana na uongozi mpya wa Syria. Sanjari na hayo, Washington haijatambua rasmi serikali ya al-Sharaa, lakini imeonyesha uwazi wa mazungumzo na maafisa wa HTS kuhusu mpito wa kisiasa wa Syria. Asadi ambaye ni rais wa zamani wa Syria alitawala tangu mwaka 2000 na baada ya mapinduzi aliamua kukimbilia Urusi na kupewa hifadhi ya muda akiwa pamoja na familia yake, huku mamlaka ya Syria zikiomba Urusi fidia juu ya yeye kukaa huku.